Mijadala imekuwa ni mingi sana kuhusiana na Paul Christian Makonda mara baada ya kuweza kuonekana akiwadhalilisha wanawake wakati akiwa katika ziara yake pale Longido, na watu wengi walikuwa wamejaji kuhusiana na kile ambacho alikuwa akifanya Paul Christian Makonda mara baada ya kuweza kumuita mtumishi wa umma ambaye pia aliweza kumuuliza maswali. Na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanaona kama alikifanya tofauti ni pale ambapo alikuwa amemwambia kwamba usiongee kama unaongea na mchumba wako, ama usiongee kama unataka kumposa mtu, ama usiongee kama uko chicken party. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo watu wengi walidhani kwamba hicho alichokiongea basi ni masuala ya udhalilishaji, licha kwamba LHRC walisema kwamba wanamhitaji kuweza kuona Paul Makonda anaweza kutoa ama anaomba msamaha kwa kile ambacho amekifanya, lakini ni tofauti na watu wengi ambavyo walikuwa wametegemea kuhusiana na Paul Christian Makonda. Siku ya jana ambayo aliweza kuzungumzia hilo swala, amesema ni naombeni mnivumilie, mimi sio mtu wa kupetipeti watu. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza, licha ya kwamba akasema kama ni mtu ambaye anampigia mziki hivi ambao anataka kulala. Kwa hiyo yeye hatishiki kwa chochote kile na anaendelea kuchapa kazi mpaka pale ambapo watu wataamini kwamba Paul Christian Makonda basi anafaa kuwa mkuu wa mkoa huo. Lakini licha ya hivyo aliwahi kuzungumza kwamba yeye yuko tayari hata kuwa mkuu wa mkoa wa siku moja ili awanyoshe na awapige spana wale wote ambao wamekuwa ni watumishi wazembe na wala rushwa katika jiji la Arusha. Mara kwanza wakati anafika jiji la Arusha alionekana ni mtu mpole mpole, lakini hivi sasa balaa nalo liliwasha, na mara baada ya kutangaza siku 6 za moto, ni kweli tumeona ni siku za moto kwa watumishi wa umma. Sasa hiyo imekuwa ni tofauti kwenye ukurasa wa mitandao ya wanasiasa wengi kupitia kwenye X. Moja kati ya wakili wa kujitegemea Peter Madeleka, yeye ameandika hivi kuhusiana na Paul Christian Makonda. Yeye amesema hivi: kama umemsikia vizuri Paul Makonda, unachomaanisha ni kwamba Mary Chatanda ni mvivu, mzembe na mla rushwa. Ndio maana anamtetea yule mzembe mwenzake na kule Longido, ila Paul Makonda kwa spana yupo vizuri. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika wakili wa kujitegemea WAKILI Madeleka mara baada ya kusikia ile interview ambayo Paul Makonda alikuwa ameifanya kuhusiana na wale wote ambao wamekuwa wakimsema ama wakimzungumzia kwenye mitandao mara baada ya kuweza kumwajibisha yule ambaye alikuwa ni mtumishi wa umma kule Longido, ambaye alikuwa anatamani kuona akiongea kwa sauti, akisogeza kipaza sauti mdomoni aweze kusikika vizuri. Sasa yeye alikuwa anaweka mbali na mdomo wake. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo alikuwa ameibuka hapa katikati mara baada ya kuona kwamba watu wengi wamekuwa wakiendelea kuchangia. Moja kati ya watu ambao walichangia ni pamoja na Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini. Mimi ni Ezekia Mteru kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kutani notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Nikutakia wakati mwema, asante na kwaheri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.